Na watu 7 wanahofiwa kuaga dunia kwenye maandamano ya Jumatatu ya Saba Saba, huku makumi ya wengine wakijeruhiwa kwa mtutu wa bunduki za polisi pamoja na wahuni walioingia kwenye maandamano ya leo. Mhariri wetu Frederick Muitiriri amekuwa mjini Kitengela alikoshuhudia patashika kati ya raia na polisi, na sasa anatuarifu.
Nimepigwa wazata hii mkono nimeumia. Polisi. Na nimewaambia tu, nimesema nikawaambia mimi napeleka hizi vitu.
Mji wa Kitengela umekuwa kitovu cha maandamano ya Saba Saba. Jamaa huyo anasema alikuwa anajaribu kuokoa mali ya ndugu yake wakati walikutana na polisi ana kwa ana.
Mimi kuumia kwangu hivi venye nimeumia, sijaenda kuibia mtu. Kuna ndugu yangu ako na hoteli hapa chini. Sasa ameniambia nikuje kumwangalia vitu zake hapa. Sasa mimi kuna mativi wamefunja hapa, wakaiba nyama, wakaiba kila kitu. Sasa mimi nitoke na hizo nipeleke kwa nyumba. Kufika sijui ni wapi. Sasa nimepigwa.
Hoteli yetu ilikuwa imebomolewa hapa, hoteli ya rafiki yangu. Sasa tukaona sasa vile imebomolewa, wamechukua watu, wamechukua nyama, wamechukua na mativi zingine, wacha tuchukue hizo mativi mbili tupeleke kwa nyumba sikuwe safe. Sasa maaskari wakapata huyu, akafika katikati ya watu, ta ta, wanampiga marungu.
Kwa zaidi ya saa 7 maafisa wa polisi kutoka vitengo tofauti tofauti waliwakabili waandamanaji, wengine wakisita kabisa kuondoka barabarani na kupelekea majibizano ya mawe, vitoza machozi na risasi. Majibizano haya yakapelekea kupigwa risasi na kuaga dunia kwa kijana Brian Kimutai. Sio Brian tu aliyeuliwa kwa risasi. Kufikia saa 11 jioni ya leo, tayari watu 7 walikuwa wameripotiwa kufariki. Watu watatu waliaga dunia Kajiado, wawili Kangemi, Kiambu na Nyandarua wakafa mmoja mmoja kila eneo. Kando na vifo hivyo kwenye patashika ya leo, makumi walijeruhiwa. Katika barabara ya Jogoo, jamaa huyo alipigwa risasi 2 na ikawalazimu wanahabari wetu wamsaidie kumkimbiza hospitalini eneo la Mukuru Kayaba.
Nilikuwa natoka kazi nikipita nikienda kwa nyumba hapa Jogoo Road. Kupita nikasukia watu wa maaskari hawa wakalipua. Si unaona sasa mimi nilikuwa naenda tu. Ni mambo ya maandamano unajua sikuangi hapo. Ikanipata.
Okay, this afternoon we received Dennis Sirma, 36 years old, with two gunshot wound at the left buttock, two penetrating, but it doesn't have an exit.
Jamaa huyo alikatwa kwa upanga kichwani akijaribu kuzuia wahuni kulipora duka lake mjini Kitengela. Picha ambayo tumeiona siku nzima hapa kwenye mji huu wa Kitengela, ambapo maafisa hawa wanajaribu kumwokoa jamaa ambaye anaonekana amekatwa kichwani. Sio yeye peke yake ambaye amekatwa kichwani, tumeona majamaa kadhaa ambao wamejeruhiwa kwenye mji huu wa Kitengela, jamaa mmoja akipigwa risasi na kuuliwa na kupelekwa kwenye hospitali na makafani hospitali katika mji huu wa Kitengela kwenye kaunti ya Kajiado. Huyu hakusazwa na maji ya gari la polisi, alipigwa dafrao na maji hayo, ila alikosa nguvu akikisiwa kuwa alikuwa mlevi chakari. Vijana wakadhani alikuwa amepigwa risasi. Hospitali hii ya Kajiado pia ilipokea majeruhi 4 wa kupigwa risasi. Mbio za swara na simba ndizo ziliwasaidia wengi kujiokoa kutoka kwa uhuni, risasi na vitoza machozi. Frederick Muitiriri, NTV.